Mimi ni makanika, kazi yangu ndiyo kuwa nikifanya, na sana nimetengeza magari ya mashindano, na magari ya mashindano inaenda kushindana wapate kikombe. So hiyo ni matarajio yao yapate kikombe. Na nilikuwa naona gari ile tuliyokuwa tukitengeza kwa sababu ya mashindano haiko kama zile zingine, haitayarishi kama zile zingine, haiangaliwi na makanika ambao hawaeleweki ni aina gani, kwa sababu itapitia katika barabara zina miba na mawe na nini, so machuma yake lazima iangaliwe. Na kile tulichokifanya ni kwamba wakati wote hiyo gari tuliangalia, tukishamaliza itaenda kutestiwa, ije iangaliwe, tuotoe tena engine na gearbox na kila kitu, tuangalie, je, wakati ilipokuwa katika hao mashimo, wakati ilipopitia katika ile mawe, je, kuna mahali chuma ilivunjika? Kama ilivunjika, tunaweka kitu tulikuwa tunasema ni reinforcement. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ina gharama yake. Saa ingine mnakesha mkitengeneza. Sasa hapa tunatayarisha kwa mambo makubwa ambao tunaitarajia kutoka kwa Mungu wetu, na kuna gharama yake pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hayatakuja hivi, lazima na gharama yake. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataja tu hapo, nitapitia huko, lakini nataka tusome Yeremia 29 verse 11, hapo ndio tutaanza na nitaendelea tu kwa sababu tumeomba na niendelee. Maana ndio mawazo wanayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Tarudia. Maana najua mawazo wanayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaposoma maandiko haya, tunaposikia hiyo maneno ambayo Mungu anazungumza nasi, unasikia kutiwa moyo ya kwamba haijalishi utapitia kwenye mashimo na mawe na nini, mawazo ambayo Bwana anakuwazia ni mema. Na kuanzia leo na kesho akuachilie, ni kumaanisha atatembea na wewe hatua baada ya hatua nyingine mpaka aone ya kwamba umeshika kile kitu ambacho amekuwazia. Tulifunzwa jana na bishop wetu na akataja mambo mengi, kwa sababu mahali ambapo pana mambo mema ambayo yanakuja kwako kuna kujaribiwa, kwa sababu hayatakuja rahisi rahisi. Kwa hivyo sisi tuna kazi ya kufanya, mimi na wewe tuna kazi ya kufanya ili tukaweze kuona mambo makuu hayo. Kuna mambo ya kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukatajiwa mambo ya Yosefu na ndoto alizoota, na akaambia ndugu zake wakamchukia. Akaota ingine tena akawaambia wote wakuwa pamoja na mama yake na baba yake wakamchukia. Hata baba yake akawa kama anataka kumkemea, lakini hata kama alimkemea, lakini maandiko yanatuambia kwamba maneno hayo baba yake aliyaweka ndani ya moyo wake, na ikafika wakati auzwe na aende kwa Potifa na apitie mambo aliyopitia katika mkononi mwa mke wa Potifa, na akawekwa gerezani. Ni kwa sababu ambao ni ya kuendelea. Hata mimi na ndoto zangu, naona itakuwa na ndoto zako. Nilikuwa nikiambia pasta wangu kule nyumbani, pasta wangu naitwa Pastor Christine Wairimu, niliota ndoto, nikaota ndoto moja Bwana Bishop na hatukuwa Kenya, tumeenda kwa hall kubwa, ilikuwa na wanaume tu walikuwa wamevaa suti, na siku hiyo nilikuwa nimekaa pale, ndio mimi nilikuwa nahubiri, na pastor wangu alikuwa ananiangalia tu pale, bishop wangu ananiangalia tu pale. Mkutano mkubwa sana ulikuwa na watu zaidi ya 800 ama 1,000. Sasa nilipomwambia pastor, sisi kumkumbusha, niambia wewe uzingatie ndoto. Wewe ndoto unazo umeota, lakini uzingatii. Bwana asifiwe. Ndoto. Josefu alikuwa kijana mdogo na alikuwa atakuja kuinamiwa na ndugu zake. Nikaambia watu kanisani ya kwamba nikaambia unaona mtoto kama huyu usimjali na vile unamuona leo, kwa sababu hujui miaka mingine 5 atakuwa nini. Na jifundisha hivyo, na huwa namwambia Mungu anisaidie kuheshimu kila mmoja, awe ni mtoto mdogo ni muheshimu. Na naambia hata akiwa kanisani, mtoto wa Sunday school akisimama pale akiimba huwa anasikiliza, kwa sababu huenda Mungu akapitia kwenye mtoto huyo na akazungumza nami. Na wapendwa, wacha niwaambie, kama mawazo ni mwetu na mioyo yetu, tutakuwa tukiwaza mawazo ambayo Mungu anayotuwazia. Hatuwezi kutishwa tishwa na mambo haya yanayoonekana yakija kutaka kutuondoa katika mambo ambayo tunaamini. Bwana asifiwe. Mungu amesema kwamba kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. So siku hizo za mwisho ni za muhimu sana sana, ni kwa sababu neno linaniambia kwamba afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tuko katika Injili ambayo iko katika Hagai 2:9. Kuna mambo makubwa ambayo inaenda kufanyika ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, awe ni mama, ni msichana, ni kijana, awe ni mzee. Hata kwangu mimi nikisimama mbele zetu, kuna mambo ambayo natarajia ya kwamba lazima nitaenda kuipokea na lazima nitaenda kuipata, lakini kile kinachohitajika mimi nifanye, nikafanye sehemu yangu na Mungu naye afanye sehemu yake, kwa sababu unapofanya sehemu yako, Mungu hatakosa kutimiza sehemu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yako inaweza kukatiziwa usijue. Ya Josefu ilikuwa karibu kukatiziwa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri. Wapendwa, kile kinahitajika tujue ya kwamba huyu Mungu aliyekuita kwa jina lako ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Haijalishi yale mambo unayopitia kwa sasa, haijalishi utakayopitia kwa kesho, lakini Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mwambie mwenzako, unajua kama Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako? Muulize tu. Muulize, je, unajua kama Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako? Kuna mambo mengi wapendwa yanakuja kutuondoa. Na nikafurahi jana mtumishi wa Mungu, na naamini ni Mungu alikuwa anataka aongee maneno haya, akaniambia msichana wake aliimba wimbo, na akawa wimbo akasema kwamba ati mambo yale naona kwa nje yasiaffect yale yako ndani, ama yasiondoe yale, au huo ni ujumbe mkubwa sana. Yale naona yasiondoe yale yako ndani yangu. Shida zile tunaweza kuzipitia sasa hazikai.
Amen.
Mwambie mwenzako hazikai, si za milele. Mwambie hakuna kitu cha kukaa. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Hauwezi kukaa chini tu na ukasema, ukaanza kusononeka, ukaanza kujionea huruma, ukaanza kulia kama mwamini. Yule Mungu naye ni mwaminifu, na kama ameahidi atakutendea.
Akutendee. Sema amen. Kama ameahidi atatenda. Maneno haya verse ya 11 peke yake ina uzito uzito sana, lakini wapendwa, tunaweza kukatiza kujiliwa kwetu kwa sababu ya kujisononekea, ya kujihurumia, ya kukaa chini na kujishika tama. Bwana asifiwe. Unakaa mahali nano unakaa tu. Ndivyo aje tunaile Ngai. Nasikitika sana. Bwana asifiwe. Namngojea nani? Mimi niko hapa tunamngojea Mungu. Basi utamngojea sana. Utamngojea sana. Chukua hatua kutoka hapo. Toka katika hali ya kujihurumia, toka katika hali ya kujisononekea, kwa sababu shida uliyoko nayo si ya kukaa. Sema amen. Mwambie mtingize mwenzako, wacha hiyo. Hujamtingiza akasikia, mwambie wacha hiyo, kwa sababu hao unayopitia ni ya muda. Sema amen. Hiyo unayopitia dada yangu ni ya muda, ndugu yangu ni ya muda, ni ya muda, na inaenda. Inafanya nini? Kwa sababu tuko katika nini? Tuko katika nini? Yeremia 29 verse 11. Ya kwamba Mungu ataenda kufanya mambo makuu. Mimi natarajia. Sasa wewe kijana ukianza kujihurumia, si utazeeka haraka? Bwana asifiwe. Utazeeka. Halo. Yaani umeweka jeki kwa shingo yako mpaka lini? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako toka hapo. Mwambie toka hapo. Asome Isaiah 43 verses 18. Ana sikutaka kusoma kubwa, lakini acha nione pale nitaanza. Isaia. Na mtu amefanya asi oh, siweke hapo nisomage hapo. Kijana, weka hapo nisomage hapo. Kwa sababu macho yangu inafika hapo. Nimeona na Kiswahili, siweke ya Kiswahili, mimi nasoma Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naanza moja. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nao, na katika mito haitakuharikisha. Wendapo kati ya moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kwa kuwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Maneno haya yanafikia nini? Upitapo katika maji mengi. Maji mengi ni yale watu wamejaribu nayopitia, na unaona kama wewe ndio wa kwanza kupitia. Wacha nikwambie, kuna wengi walipitia hapo unapitia. Bwana asifiwe. Kuna wengi walipita hapo unafanya nini? Na wakatoka. Bwana asifiwe. Mimi si kutoka kwa nyumba ya watu tajiri, nimetoka katika nyumba hapo hii ya chini. Bwana asifiwe. Lakini pale nimefika, nasema Bwana ni nani? Ni Ebeneza. Sema amen. Sema amen. Hakuna kitu kizuri kama kutambua ya kwamba unaye yeye anaye upitapo kwenye moto hautateketea. Yaani hata shida zije kama moto, mawimbi kama anataka kukupeleka haitakupeleka, kwa sababu wewe una mwenyewe. Sema mimi nina mwenyewe. Sema mimi si wangu. Hapa hiyo Kiswahili hujaelewa. Sema mimi si wangu, nina wa mwenyewe. Sema amen. Mimi nina mwenyewe, na huyo mwenyewe ndiye ameniambia ya kwamba hata nipite katika moto Sitateketita ukua. Na ameniambia hata nipitie katika maji mengi haitanipeleka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kitu gani? Kwa hivyo ni kitu gani? Wewe ngojea mambo makubwa. Ngojea nini? Mambo makubwa. Sasa Isaia 18 nasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke nini? Mambo ya kwanza, wachaneni nayo. Wacheni nini? Kama ningejenga kila misingi ya mambo ya kwanza, hata watoto wangu wangesoma. Si nimesema katika misingi hiyo. Yaani unakaaga hapo. Sijui unakaa ukaa na watu wanakuambia historia vile walivyokuwa wanafanya kazi miaka 1915 na wengine vile waliokoka hiyo wako hiyo miaka hiyo hiyo toka katika miaka hiyo tuko miaka mwaka wa 2022. Hata mambo ya corona usituambie, si tuko 2022. Corona ilikuwa kuzuia tuende mahali tunaenda, lakini baada ya giza kubwa ni nuru kubwa inaangaza kila mahali. Bwana haleluya. Nyinyi mnakasirikia, kuna watu wamekasirika, corona imeisha, tumefurahia, kuna watu wameenda hasara kwa sababu walikuwa wamenunua maski nyingi kwa soko nyingi. Bwana asifiwe. So kila bandi wanafurahia, bandi wanasikitika. Sasa sahau. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa nayo stoko nyingi, sahau, wachana nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mlango Bwana anakufungulia ambao hakuna mtu ataufunga. Mwaka huu mimi nimesema mlango ule tumefunguliwa, hakuna mtu atakaofunga, kwa sababu aliyefungua alibeba funguo. Sema amen. Aliyefungua amebeba nini? So hakuna mtu anaweza kufunga. Na mlango ambao Mungu ameufungua, wapendwa ninaowapenda katika Bwana, ni wa kuona mambo makubwa ya kubarikiwa, sio katika hali na mali, hata katika kiroho, hata kuinuliwa huduma, ukaweze kuwa mtu huduma yake iko juu. Usikae mahali ambapo uko ukaona umetosheka hapo, tafuta kwenda juu, kwa sababu mlango uko wazi. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atakuja kukulazimisha upitie mlango. Wewe ni uone uko wazi, ujipeleke. Ukigojea utapitwa na wale wengine. Niwaambia mzee, nikwambia wewe kaa tu. Kuna mtu atakuja hapa aokoke leo kama ingie kanisa hapa na akupite. Alafu utaanza kusema huyu amekuwa kimbelembele. Ngoja nikwambie, atakupita sana ukiwa hapo hapo. Si watu wanasemaga hivi. Ah, huyu anajifanya, angalia ameanza kufanya, angalia ameanza kupeleka maji pale kwa wachungaji ndio ajulikane. Wewe huko unaleta hiyo maji. Yeye amekuja akaanza kuleta. Wacha wivu. Mwambie mwenzako wewe una wivu. Hiyo najua mwezi kusema. Hiyo. Sasa hiyo nimetaja hiyo ndio inaweza kuzuia ukaona mambo makuu. Ndio inaanza kusema una kazi ya kufanya, unaiondoa hiyo. Hiyo ni moja eh? Unaiondoa. Ndio uone mama kuu. Sema hivi. Uone mambo gani? Usiyakumbuke mambo ya kwanza. Bwana asifiwe. Wala kuyatafakari yuko hapo. Mwingine alikuwa ananiambia nilienda. Huyu mama alikuwa mgonjwa Coast General, nikaenda na anaongea mambo ya ages. Nikaenda nikamwombea mpaka nguvu zangu nikasikia zimeniishia. Ati nini? Nikaenda nilipomwombea nikasikia nguvu zimeifanya nini?
Imeisha.
Amekuwa Yesu. Bwana asifiwe. Nguvu zifanya nini? Sasa utakaa na historia ya miaka 1980. Hapana. Hiyo haitupeleki. Bwana asifiwe.
Amen.
Si hata siku hizi kumetoka nyimbo mpya. Vijana wanaimba nyimbo mpya. Kuna zingine ukiletea vijana hawa hawajui. Kama kule kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiyakumbuke wala kuyatafakari mambo ya zamani. Mambo ya nini?
Ya zamani.
Tazama natenda neno jipya. Je, wewe umegojewa, umegoja kutendewa jambo jipya?
Hiyo ni swali la kukuachia. Umengojea utendewe jambo jipya maishani mwako. Bwana asifiwe. Tazama, naenda kutenda jambo jipya. Hayo ni mambo ambayo tunaongea ya kwamba ni mambo makuu ambayo tunatayarishwa kuyapata. Unajua kwa nini tunatayarishwa? Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini tunatayarishwa? Kutayarishwa kupokea kwa mambo makuu, kwa sababu unaweza kupata mambo makuu kama hujatayarishwa ikakumaliza. Sema amen.
Amen.
Ikakutoa mbali. Lakini unapotayarishwa kupokea mambo hata yakija hayakutingizi. Pastor mmoja aliniuliza, "Pastor, hey, Reverend, matope ilisha kabisa, matope kama ili ya kwenda kanisani kwetu ni kama matope iliisha. Sasa huyo si unaona amepanda ngazi, yeye hawezi kuwa na matope." Bwana asifiwe. Anapanda mahali ambapo ataenda vizuri tu vizuri, matope iliisha. Nikajua huyo hata niwe na sherehe kwangu hawezi kanyaga. Bwana asifiwe. Kaambia haijaisha naishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mtu tumeombea, alikuwa mbaya, tukahusika mzigo, tunakuwa na mama tunamwombea aokoke. Sasa Mungu amemuinua, amekuwa mtumishi wa Mungu, na sasa hataki kukanyaga matope. Oya, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Lazima tunapotayarisha kwa sababu ya makuu, kama vile tulivyofundishwa, tusipoteze matumaini. Ukipoteza matumaini unaweza kukosa hata mambo makubwa. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na matumaini, tunangojea. Hata Ibrahimu aligojea, yaani alibarikiwa dakika ya mwisho mwisho kule ndio anapata Isaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka yote hiyo wapendwa, Daudi kijana wa kulisha malisho ya babake Jesse, haikujulikana kama anaweza kuhesabiwa kuwa mrithi wa Sauli. Na wakati Samueli alipokuwa ameenda na pembe ya mafuta kutaka kuchagua kiongozi atakayesimama kwa niaba ya Sauli, akaona mabarobaro yanapita mbele yake, akainua pembe akaweza kumimina mafuta juu yao, akaambiwa hapana, si huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine akapitia akaambiwa hapana. Ikoisha akauliza, hakuna mwingine? Hakuna nini?
Mwingine.
Hapana, kuna mtu mwingine kako huko. Kako huko kwa nini? Kwa malisho. Yaani kwa sehemu ya watu ambao wanaweza kupewa mambo kama haya hakahesabiki. Inawezekana hata mahali unapofanya kazi uhesabiki kama unaweza kupata promotion. Lakini promotion ni yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nilifanya kazi mahali nilikuwa nimefungwa kabisa kupata promotion. Natetewa na wengine hauwezi kupata promotion. Nikateswa kabisa. Ile hakuna mshahara nilikuwa ninapata chini na wale ambao wako mbele yangu niko grade 2 nyuma chini. Na nikitetewa wanakataa, anasema haiwezekani kwa sababu mimi si kabila kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja baada ya siku nyingi Mungu akaonekana. Na nikawapita mara tatu. Na nikazidi kuwapita.
Amen. Mm.
Niwajue kuna Mungu. Lakini sikuwa nawaambia, nilikuwa nanyamaza tu. Kuniita mimi ni engineer, kunitukana. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokudharau watakuja kukupigia saluti kwa sababu unaenda kupokea mambo makuu.
Amen.
Sema amen. Waliokuzungumza mabaya kwa sababu hawakubali watakuja kupiga magoti mbele zako, waseme hakika huu ni mbarikiwa. Na wacha nikwambie, Mungu haulizi njia akija kukubariki, haulizi kwamba maisha yako wapi, anajua kwake, anakujawa direct, anakubariki, anakuinua, na hakuna mtu yote atakayezuia uinuke. Bwana asifiwe. Ni upande wajibu wako. Hebu tusome Deuteronomy kidogo, Kumbukumbu ya Torati 28, 28:1. Tumeweka ya Kizungu. Naweza kuisoma lakini nataka kusoma Kiswahili. Bwana asifiwe. Niwekea. 28. Nani amepata asome? Sasa nisome. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hapo nani anatakana afanye hiyo? Hapo nani, wajibu ni wa nani?
Wangu.
Nauliza swali, wajibu ni wa nani hapo?
Wangu.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Na hiyo jina kwa bidii uichukulie imewekwa ikiwa na maana yake kubwa hapo. Kwa sio kusikia tu sauti ya Bwana Mungu wako, hapana, kwa bidii. Kutunza kuyafanya maagizo yale yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kichwani kimetangulia, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya. Bwana asifiwe. Na kutunza kufanya nini? Si kusikia tu peke yake, na kufanya. Ameahidi ya kwamba atakutukuza juu ya mataifa yote. Kutukuza juu ya mataifa. Bwana asifiwe. Hao si mambo makuu? Hayo si makuu? Bwana asifiwe. Yaani wekwe mahali watu waseme he, hata hatukujua kama atafika hapa. Bwana asifiwe. Unajua nyinyi sijui kama mmepitia mambo nimeyapitia, lakini mimi nimepitia mambo mengine hata waambia Mungu anisaidie. Wewe watu walifikiria kwamba kwa hiyo nyumba hakuna onekana kitu kinaitwa gari. Halafu wakati umeenda na gari wanaizunguka waone kama imeandikwa jina ya kampuni, wanakuta jina yako hapo. Sasa hiyo ni mambo gani hayo? Bwana asifiwe. Mungu akikutukuza watu watashangaa. Mungu akikutukuza hata wale waliokuwa maadui zako watajifanya kuwa marafiki. Sema amen. Wale walikuwa hataki kukuona ndio watakutafuta na masimu na nini, kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekutukuza. Sema amen. Wakati hauna kitu huwezi kusikia simu, hata unaweza maliza one day hujapigiwa simu. Bwana asifiwe. Lakini wacha uinuliwe, wacha fanya nini? Nilimwambia mzee mmoja nikasema, wewe na simu zako hizi mbili, unasikia hii na unasikia hii na unasikia hii, utakapoenda retire ngojea, ngojea kama utapigiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa hii kuna kitu anafanya kanini anapata, lakini wakati utakuwa una kitu, kwa sababu masikini hana rafiki, na hiyo umasikini ndio tunakataa, hiyo ufukara ndio tunakataa. Wapendwa, huo waje nikwambie tena, kuna kitu ambacho niko na uchungu na watoto wetu kufanya wapate certificate ya university wapi, aje akae nyumbani, hiyo tumekataa. Tena mimi nimekataa kabisa, na si sija hapa, nimeanza Mombasa nikaanza, hatuwezi kung'ang'ana kusomesha watoto tena waje wakae nyumbani. Bwana asifiwe. Wewe unataka wako wakae nyumbani, huku sema amen. Bwana asifiwe. Baba Zaka, yaani kwa sababu Samia aje akae hapo, anapikiwa na mama, hata atakuwa mjinga. Kae hapo baada ya miaka 20 something huko bado anakaa pale nyumbani anapikiwa na mama. Hakuna kitu kama hiyo kwangu, hakuna. Aende atoke kwangu, hawezi kaa. Niko nakaa nimewambia, nimekupa mwaka huu, mwaka ujao songa, nenda. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu watoto wetu, hata ukisoma Deuteronomy inasema hata uzao wa tumbo zetu utabarikiwa. Sema amen. Uzao wa tumbo zetu Watafanya nini? Watabarikiwa. Bwana asifiwe. Na mahali pengine katika Zaburi nasema kwamba hata watoto wetu hawataomba mkate, na tena watoto wetu watakuwa baraka kwa watu wengine. Mpe Yesu makofi. Nasema mpe Yesu makofi. Usifikiria kwamba wewe uliumbwa ukae katika maisha. Bwana asifiwe. Hiyo maisha yako huko. Mwimbaji akaimba akasema, hii sio ndoto yangu, mahali nilipo sio ndoto yangu. Naenda wapi? Kuwa na maono ya kuona wapi? Vijana, kuwa na maono ya kuona wapi? Mbali. Sema amen. Kuwa na maono ya kuona mbali, oneni mbali, wacheni kuona hapa. Oneni baraka ambazo ziko mbele zenu. Mungu amewafungulia milango na madirisha ya mbinguni, mkaweze kwenda kutafuta hizo baraka. Endeni